Kama mnavyoona nyumba yangu iko seti ya kwanza ya treni ya umeme ambayo tunaita EMU, Electric Multi Unit, ambayo ndio hii hapa. Hichi ndio kichwa chenyewe ambao kitafunga gari 8. Kichwa kimoja hichi kitafunga gari 8. Watanzania wengi walikuwa wanazungumzia vichwa vya aina hii ambao vimefanya mchomoko. Leo ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunapokea kichwa cha mwanzo chenye hii shape ya mchomoko. Nafikiri katika Afrika Mashariki na Kati hivi ndio vichwa vya mwanzo vya aina hii. Hivi vyote ni vichwa MOU zitakuweko 10, seti 10 tumeziagiza, ambao gharama yake itakuwa takriban dola za Kimarekani milioni 190. Milioni 190 kwa ajili ya seti hizi 10. Kila seti moja itakuwa na uwezo wa kuchukua gari 8. Sawa sawa, eh? Unaona hichi hapa ndio seti yenyewe, pale ziko gari 8 ambazo zitafungwa pamoja, na wakati mmoja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 589. Reli yetu ya kisasa ya SGR itatumia mbali ya vile vingine, lakini itatumia sana mabehewa ya namna hii ama vichwa hivi ya kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro, Dodoma, hasa kwenye maeneo mafupi. Wakati tutakuwa tunaenda mpaka Mwanza, mara nyingi utatumia electrical locomotive, yale ya umeme ya kulala. Lakini kwa distance, masafa mafupi kutoka Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 ukiondoa na meli za mpishano, kutoka hapa mpaka Dodoma tutakuwa tunatumia sana vichwa hivi. Leo tumepokea cha kwanza, seti ya kwanza imekuja, na kila mwezi utaendelea kupokea seti hizi mpaka zitapokamilika, ambazo zote kwa ujumla ni 100, I mean samahani, ni seti 10.
Leo tuko kwenye kushusha seti ya kwanza ya EMU ambayo itakuwa na behewa 8 yenye uwezo wa kubeba abiria 589, na kazi ya kushusha imeanza tangu tarehe 1, tunategemea leo itakamilika. Baada ya kukamilika sasa tutajiandaa kwa ajili ya majaribio kama alivyosema waziri kwamba tunahitaji kufanya majaribio ili kuweza kuona compatibility ya njia pamoja na mabehewa yenyewe. Baada ya hapo basi, kama ambavyo tumekuwa tukitangaza kwamba kama TRC tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi, tunajiandaa, tunaendelea kufanya maandalizi ya kuweza kuanza operesheni zetu ambazo tutakuwa tunatumia EMU. Lakini kwa jumla tumekwisha pokea mabehewa 65 kwa jumla yake. Ni kwamba tutakuwa na EMU na yale mengine ambayo tumekuwa tukishayatangaza mara kwa mara ambayo tumeshafanyia majaribio. Kwa hiyo tumeshapokea 65, tumepokea vichwa 9 vya umeme ambavyo vyote viko kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ya abiria, pamoja na baadaye tutaanza kutoa huduma ya mizigo.
Treni hii ina uwezo wa kubeba abiria 589, lakini kuna security feature moja ambayo ni nzuri sana, yani ambayo hakuweza kuielezea. Sasa na security feature hiyo ni pamoja na kwamba kule njiani tuna maeneo ambayo tuna speed restrictions, yani tuna maeneo ambayo inabidi treni iende kwa spidi maalum. Sasa kwenye yale maeneo treni hii ina uwezo wa kumuongoza dereva, hata kama dereva aking'ang'ania anataka labda atembee 160, basi ikifika kwenye maeneo yale treni hii itapunguza mwendo yenyewe, hata kama dereva akigoma kupunguza mwendo, na kutakuwa na usalama zaidi. Kwa mfano kwenye maeneo yenye maandaki Kilosa kule, treni hauwezi ukapitisha kwenye maandaki na 160, kuna spidi inabidi upite nayo, treni hii itaweza kumlimit. Lakini zaidi pia katika treni hii tunachukua umeme mkubwa kutoka juu, umeme ambao ni 25 kV. Unaweza ukajiuliza huo umeme utakuwa na madhara labda kwa abiria waliomo mle ndani, kwa sababu tunajua hata watu wanakuwa hawaruhusiwi kukaa chini ya gridi ya taifa. Lakini ukweli ni kwamba itakuwa ni salama kwa sababu alivyo design hii bodi ina shield, yani inazuia hata kama kuna zile electromagnetic waves zinatengenezwa kutokana na ule umeme mkubwa. Hii treni imetengenezwa kabisa, ina namna inajizuia zile electromagnetic waves haziwezi kudhuru abiria ambao wako ndani ya treni.